Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mpenzi
Koleza. Baby koleza.
awatoni
Wana makengeza.
homa ya jiji hapa, hongera sana.
Asante.
Mambo vipi Linah?
Poa.
Umependeza. Wenyewe watoto wa kitown wanasema umedamsh, yani noma sana.
Nashukuru.
Kwenye Instagram unaposti sana picha za kina dada
Wana nini?
wana matangazo yale ya kina dada wana hivi, yale matangazo wewe unayazingatia kwa muda, kwa yani kwa kiasi gani? Kwa sababu sometimes biashara kama zile unazozitangaza wewe watu wanaweza wakatumia wakajikuta makalio hawi makubwa, yanakuwa makubwa, yanapitiliza, yanaleta matatizo kwenye mwili na all the stuff. Unavyopewa matangazo kama yale uposti, unazingatia nini sana?
Okay, kwanza labda niseme kitu kimoja. Kwenye akaunti yangu mimi sijawahi kupost hizo post. Nina fan pages nyingi. Kwa hiyo huko ndo wanatumia sana, wanatumia jina langu lakini wanaposti hao watu wenye nini. Lakini kwenye akaunti yangu mimi sijawahi kupost. Mimi ni
Ongelea zile dawa, yani unapost kwamba ukitaji dawa hii ya kupunguza labda ya kuongeza kidogo.
aha, lakini sasa mimi napostigi dawa ya kupungua mwili, sio kupunguza, sio kuongeza shape wala nini. Ni kupunguza mwili kama mtu ambaye, kwa mfano kama mimi nimewa inspire wamama wengi, wazazi wengi, kwa sababu nimetoka kujifungua, halafu nikanenepa sana. Lakini baadaye nikaweza kujitahidi kufanya mazoezi na kutumia baadhi ya vitu ambavyo nahisi vinaweza vikanisaidia nikapunguza mwili wangu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi huwa nakifanya kwenye akaunti yangu.
Baada ya kurudi na Koleza imekuwa hotspot, yani habari ya jiji this time. Imekupa mileage gani?
Okay, baada ya ukimya wa muda mrefu sikutegemea kwanza, cause unajua muziki wetu sasa hivi umebadilika. Wewe unapokuwa kimya au unapokuwa umelala, wenzio wanaamka wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikaona oh, okay, kumbe bado nina mashabiki, kumbe bado nina watu ambao wapo active wananikubali, unajua. Kwa hiyo wamenipokea vizuri, namshukuru Mungu. Kitu ambacho nilikitegemea kwenye Koleza kimefanyika. Yeah, so watu wategemee vitu vingi vizuri tu kutoka kwangu.
Msumari mnaofuata ni lini?
Muda sio mrefu. Eh? Soon.
Maua Sama ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya Bongo Flava, na juzi kati amepata matatizo ya kukamatwa na jeshi la polisi la Tanzania kwa sababu ya video ambao wanapost and all the stuff. Ulipokeaje hii?
Okay, kwanza mimi kama mimi sikujisikia vizuri kiukweli. Sababu katika wasanii wangu bora wa kike ambao nawakubali ni Maua Sama. Na okay, siwezi kupingana na sheria, lakini nikiongelea kiubinadamu nilijisikia vibaya, yani kama niona hawajamtendea haki, unajua? Yeah. Lakini kama nilivyosema mwanzo, nasaisha, siwezi kushindana na sheria. Mimi namuombea na kutaka tu atoke, kwa sababu yani Maua Sama the way alivyo, yani unamuona kabisa I deserve kupata hizo. Yeah.
Alishikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kupost video ambayo watu wanasikiliza ngoma yake, lakini walikuwa wanakanyaga pesa za Tanzania. Hii inakufundisha nini kwenye posting za vitu ambavyo unapost sasa hivi kwenye page yako?
Inanifundisha kwanza kabisa mimi kitu cha kwanza nilichojifunza ni kujua sheria ya nchi. Basi, yani naweza nikasema hivyo kwa sababu wao kama wao walifanya kile kitu bila kujua kwamba okay, kama hichi kitu labda kinaweza kuwa kina madhara. Na ni kwa sababu pia hawakujua sheria za nchi. Lakini kwa mimi nimejifunza kwamba okay, kumbe sasa hivi kama mzalendo natakiwa nianze kujifunza kufuatilia sheria za nchi. Yaani kwamba kuna 1 2 3 4 5 sio sawa. Yeah.
Kwenye moja kati ya interview ambayo ulifanyiwa, ulisema miongoni mwa watu wanakuboa kwenye mitandao ya kijamii ni Auntie Fey na kile kitoto chake. Uliki address vipi kibenten, isn't it? Kibenten chake, wakaingia kwenye mitandao ya kijamii na wenyewe wakakujibu tukana sana, wakadai unataka kiki. Twende hapo kwenye kutaka kiki, ilikuwa ni attention kwa ajili ya kupush Koleza.
Hapana, sidhani kama nataka kuongelea hao watu.
Nice. Juzi kati zilisambaa taarifa kwamba Fey amekamatwa, Sister Fey amekamatwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kuposti maudhui ambayo sio mazuri kwenye mitandao ya kijamii, ambao pia yanatajwa kuwa ni vile vitu, yani akiwa na yule mpenzi wake na nini.
Baada ya kusikia taarifa ulijisikiaje ukiwa kama mtu anakuboa?
Yaani sijui, yani sijui chochote kinachoendelea. Yeah.
Na baada ya maybe zilisambaa hizi taarifa, najua ulizisikia kwa sababu wewe ni mtu upo kwenye mitandao.
Sikia.
Na mimi nakujuza alishikiliwa na jeshi la polisi, na taarifa hizi zilikuwa confirmed pia na naibu waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza. Umezipokeaje?
Ah, ndio wewe unaniambia sasa hivi.
Na mimi ndo nakuuliza umezipokeaje baada ya mimi kukwambia?
Ah, yani sijui kwa sababu umenishtukiza, kwa hiyo sijui nisemaje.
Hawezi kama labda anastahili hivi kwa sababu ulikuwa umuelewi.
Sitaki kuongelea hao watu.
Msimu wa bonge moja la tamasha kwa mwaka 2018 limekuja. I know unajua naongelea tamasha gani? Unajiona huko?
Bonge moja. Yeah, najiona nipo. Sio najiona nipo, yani nipo tayari nishajua. Yeah.
Msanii gani pia ukimtoa Maua Sama ambaye pia anakuinspire this time wa kike?
Msanii Ruby. Yani namkubali sana na ni msanii wangu long time, yani sio nisemaje. No, msanii wa kike mwingine ambaye ananikosha namkubali yani.
Wewe ni miongoni mwa watu pia ambao waga wana post post sana picha. Sasa hivi TCRA wamekuwa wakali, unajua na Basata the same. Unazingatia nini sasa hivi kwenye kupost?
Ah, nafuatilia, naangalia tu vitu ambavyo wao hawataki. Basi. Kwa hiyo najua okay, hichi kitu BASATA hawataki au TCRA hawataki. Basi kwa hiyo mimi sifanyi. Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukashindana na.
Baba wa mtoto mzima.
Yuko fresh kabisa.
Una tatu ngapi kwenye mwili?
Nyingi sana kama 10 na hivi.
Na zote zina maana.
Yeah.
Na hakuna hata moja umeandika jina la mtu ukitoa lako.
Ipo hii ambayo nimeandika Sanga, jina la ukoo wetu. Yeah.
La baba.
La babu.
Babu. Na nyingine
Basi.
haujawahi hata kumchora shemeji na huji utarajii.
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Basi tu ni mapenzi tu. Sijaamua.
Na siku ukiamua unaweza, yani waga unapokeaje yani kuona mtu amechora tattoo ya mpenzi wake?
Amna, naamini katika hisia zake, yeye amefeel hivyo. Sio kitu kibaya. Yaani ni kitu kizuri ya, lakini kwa mimi bado.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.